Mradi huu ni mwendelezo wa ujenzi wa barabara ya Nyakato Buswelu Muhonze, barabara yenye urefu wa kilomita 17.69 kwa kiwango cha lami. Ujenzi huu tuliuanza katika mwaka wa fedha 16/17, tulianzia Buswelu wilayani kuelekea Mboga Mboga, na ujenzi huu umekuwa unaenda kwa awamu kutokana na upatikanaji wa fedha. Katika awamu hii tunayoijadili ni ya mwaka wa fedha 23/24, serikali itenga kujenga kilomita 2.5 kwa gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 2.613. Ujenzi huu ulianza tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024 na unatarajia kukamilika ndani ya miezi 6, kwa maana ya tarehe 30 mwezi wa 8 ujenzi huu utakuwa umekamilika. Na hadi tunafikia hatua hii tumekwisha kamilisha kuandaa kitanda cha barabara kwa maana ya formation. Tumeshamaliza kutengeneza tuta la barabara, tumeshamaliza kuweka tabaka la mawe kama mnavyoliona, imebaki asilimia chache sana, na kilomita 1.7 tumeshamwaga ile lami nyepesi tunaita prime coat. Katika vipimo vyetu ujenzi huu tunasema uko asilimia 85. Na sasa hivi tumejipanga, lami imeshaingia, tumechukua lami tumepeleka Dar es Salaam CML kwa ajili ya kupima ubora kabla hatujamwaga.
Jamaa
Kwa hiyo zoezi linaweza likachukua kati ya siku 3-4. CML akishatupa ripoti kama iko vizuri, basi zoezi la kumwaga lami huwa linachukua muda mfupi sana. Yaani kama siku 3-5 hivi tunaweza tukawa tumemaliza lami, tukamalizia ujenzi wa mitaro pamoja na kufunga taa za barabarani. Lakini tulipata changamoto, tunazo changamoto katika utekelezaji wa mradi, na uzuri kwa sababu mheshimiwa hapo atatusaidia. Changamoto kubwa ni kuondoa vizuizi katika eneo la ujenzi. Kwa sababu barabara hii kumbukwe ilipanda katika mwaka wa fedha 2018, ilikuwa chini ya mkurugenzi. Ilipopandishwa hadhi na kuwa barabara ya mkoa kwa kuwa inaunganisha makao makuu ya wilaya hizo zote mbili kwa maana Nyamagana na Ilemela, zoezi la kuondoa vizuizi viko ndani ya barabara inakuwa ni la mkurugenzi. Kwa hiyo linaenda linafanyika taratibu. Mfano sasa hivi katika mwendelezo wa ujenzi wa barabara hii katika mwaka huu wa fedha wa 24/25 tunaendelea na hatua za manunuzi ambapo tutaanza na kilomita 1.3 kuendelea mbele, lakini kadri tunavyokwenda kule mbele barabara inakwenda kuhama kwa 100%. Inaiacha barabara iliyopo, tunaingia kwenye mashamba ya watu kwa 100%. Sasa tutanyosha, tutaingia kabisa kwenye mashamba kule.
tanyosha pale.
Tunaenda kutokea kule kuna maduka mengi mengi kati kati mle, hatufuati tena hii.
TX.
Hatufuati tena hii barabara hii kwa mujibu wa alivyotukabidhi mkurugenzi. Sasa zoezi la kuondoa wananchi wale kuachia maeneo haya ni la mkurugenzi. Tunatoa wito kidogo aweze kuharakisha zoezi la wananchi aweze kupisha ili tusiwe tuna uchelewaji wa utekelezaji wa mradi.
Nitaka kuwashauri TANROADS kwa sababu barabara imesema inaenda kupita mchepuo kwenye mashamba ya watu. Sasa ilikuwa inatakiwa ni design yenu, kwa sababu ukiona sasa hivi nyumba zingine zimeachwa kwa sababu ya kukosa nini? Kusema fedha budget bado ni kidogo. Sasa ni bora mngekuja mkasema barabara inapita hapa, ili mkurugenzi sasa akatuma watu wake wakaja kufanya uthamini pale inapopita, ili angalau tukaambia wananchi wakajitokeza, ili tukafanya uthamini maeneo yao, ili angalau nyinyi sasa ikifika wakati, kwa sababu kwenye utaratibu wa kulipa fidia kusitokee tena changamoto kwamba mmefika hapo ndio mfanyia uthamini. Kwa hiyo niombe hilo, tuje tushirikiane, mtuonyeshe, kisha basi mwambie na mkurugenzi, sisi hapa ushirikiano, kwa sababu hakuna sehemu tunapoleta maendeleo tunashindwa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo hilo nawaomba tu hilo.
Hilo tumelipokea, labda.
Mimi nachotaka kusema tu kwa ujumla, kwanza tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara hii ilianza toka awamu ya tano kujengwa, japokuwa imeenda inajengwa kidogo kidogo, lakini sasa ina matumaini ya kwamba inakwenda kuisha. Tunajua hizi kilomita 2.5 zikiisha, kuna kilomita 1.5 ambayo inakwenda kuanza tena kuanzia hapa. Niombe Mheshimiwa diwani wa kata hii, kaeni muongee na wananchi wenye mashamba katika lile eneo, kwa sababu hakuna nyumba, ni mashamba. Uthamini ufanyike mapema, watu walipwe, ili mkandarasi anapopatikana hapa aweze kuunganisha haraka hii barabara. Ni tofauti na kwenye maeneo ya majengo, na mimi niwashukuru kwa kuondoka kwenye majengo. Kwenye ardhi peke yake kulipa sio kazi kubwa sana ukilinganisha na majengo. Kwa mimi niombe manispaa, Kamilisheni utaratibu wa uthamini kwenye ile eneo ambapo barabara itapita ili barabara iweze kuisha. Hii nyingine ambayo kiongozi umesema kwamba ni bora zaidi kupita, anyway mimi sio mkandarasi na wala sio mhandisi, kwa hiyo sijui, isipokuwa nilikuwa naona kama vile tunawachelewesha kwa maana wao wanafanya na sisi tunaendelea kupita humo. Lakini kama unasema ndo inaweza kujua uimara wa barabara ilivyotengenezwa, basi ni jambo jema. La msingi tu tunahitaji kuwa na barabara yenye viwango. Hilo la kwanza. Lakini la pili, vumbi ambayo wananchi wanalalamikia. Watafurahia barabara, lakini baada ya muda tunakuta watu wana shida ya vifua. Basi maji yawe yanamwagiliwa kabla ya watu kufanya kazi, ili kazi yao ifanyike katika mazingira ambayo ni rafiki, hata kwa wale wanaowekewa miundombinu hii waweze kuiona. Na mimi nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliendeleza hili barabara na linakwenda kuisha, maana zilizobaki ni kilomita chache. Ikikamilika hii, nadhani hakuna haja ya watu kwenda mjini, anakwenda makao makuu apite huku.
Tena tutafurahi mno.
Ni vitu ambavyo tutakuwa tumerahisisha. Na niwaombe wananchi wa huku tutoe ushirikiano, tushiriki katika ujenzi pale mtu unapobahatika kupata kibarua, lakini uaminifu ndio jambo la msingi zaidi.
Ndio.
Material zisiibiwe hata moja, vinginevyo tutakuwa tunajiibia wenyewe, tutapata barabara iliyo chini ya viwango, alafu hatuna wa kumlaumu kwa sababu sisi tutakuwa ni sehemu ya kuharibu. Otherwise mimi nikupongeze kwa kuja, lakini nimpongeze na mkandarasi. Tuombe tu ile program yao ifuatwe, maana naona wako nyuma kwa program kama walivyokuwa wameweka. Tunahitaji iwe inaenda kwa wakati.